TARURA ina uhaba, ina changamoto ya rasilimali watu. Tuna changamoto ya mainjinia. Kwa mfano, mimi katika wilaya yangu meneja wa TARURA ana halmashauri tatu: manispaa ya Mtwara, halmashauri ya Mtwara na halmashauri ya mji wa Nanyamba, lakini ana changamoto ya watumishi wa kutosha. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe bunge lakini niombe serikali tuchukue hatua za makusudi ili TAMISEMI ipewe kibali maalum cha kuajiri maenjinia ili wapeleke kwenye wilaya zetu wakafanye kazi nzuri ambayo imeanza kufanya na TARURA. Mheshimiwa Mwenyekiti, mchango wangu wa pili utajikita kwenye upungufu wa watumishi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye mikoa ya pembezoni na halmashauri ya pembezoni tuna upungufu mkubwa sana wa watumishi. Kwa hiyo naiomba TAMISEMI wakati wa kugawa mgao wa watumishi waangalie mikoa ya pembezoni. Mimi kwa mfano mkoa wangu wa Mtwara kwenye sekta ya afya mahitaji ni watumishi 6,088, waliopo ni 2,153 tu. Tuna upungufu wa watumishi 3,955 sawa na asilimia 65. Yaani tuna waliopo ni asilimia 35 tu ya mahitaji yetu. Huu ni upungufu mkubwa. Uwekezaji mkubwa ambao tumefanya kwenye sekta ya afya, athari yake au impact yake hawezi kuonekana vizuri kwa wananchi kwa sababu ya changamoto kubwa ya watumishi ambayo inaonekana. Kwa hiyo naomba tuchukue jitihada za makusudi ili watumishi waajiriwe katika idara hii ya afya. Lakini hata kwenye sekta ya elimu bado kuna changamoto kubwa ya upungufu wa walimu. Kwa hiyo lazima kibali cha ajira kitolewe ili walimu waajiriwe. Na nishauri TAMISEMI tutumie vigezo vya upungufu wa walimu uliopo katika maeneo yetu. Hii ajira ya karibuni kulikuwa na maelezo yalipita kwamba halmashauri za mji zote hawatapewa walimu. Mheshimiwa Waziri, halmashauri zingine zina sura zote mbili, za mji na vijiji. Unaposema halmashauri za mji hazitapata walimu, unasababisha chaos kubwa na upungufu mkubwa sana wa walimu. Mimi halmashauri ya mji Nanyamba hatukupata hata mwalimu mmoja kwa sababu ni halmashauri ya mji, lakini tuna upungufu wa walimu 300. Kwa hiyo naomba tunapopata ajira ya walimu, mgao uzingatie mahitaji halisi ya walimu na sio kusema kwamba halmashauri ya mji au halmashauri ya manispaa wasipate. Tuangalie uwiano wa walimu na wanafunzi uliopo ili tuweze kugawa walimu hao kulingana na mahitaji ya wilaya na mahitaji ya mkoa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mchango wangu wa tatu utajikita kwenye mapato ya mamlaka za serikali za mitaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mamlaka za serikali za mitaa kama tulivyoona kwenye bajeti hapa, makusanyo yao ni madogo sana, na vyanzo vingi vya mapato kwa mamlaka za serikali za mitaa havina uhakika, lakini vyanzo hivi vichache vilivyopo bado havisimamiwi vizuri. Udhibiti ndani ya mamlaka ya serikali za mitaa sio wa kutosha. Kwa hiyo kuna fedha nyingi zinapotea kabla hazijapelekwa halmashauri, fedha nyingi hazisimamiwi vizuri. Lakini vile vile halmashauri nyingi kama za vijijini zinategemea chanzo kimoja tu za ushuru wa mazao, produce cess. Ni muda mwafaka sasa wa kuangalia vyanzo vyetu vya mapato ili serikali kuu na mamlaka ya serikali za mitaa tuwe na vyanzo vya uhakika. Vyanzo vingi vya uhakika vipo serikali kuu. Vyanzo vya serikali ya mitaa havina uhakika na havikusanyiki, na kama vinakusanyika kwa gharama kubwa. Kwa hiyo ni muda mwafaka wa kuangalia vyanzo vyetu vya mapato ili na mamlaka za serikali za mitaa ziweze kujiendesha. Na tukifanikiwa kufanya hivyo, sio lazima halmashauri zote zikapange foleni pale hazina. Ni kichekesho kwamba leo halmashauri ya jiji ya Dar es Salaam inapanga foleni sawa na halmashauri ya mji wa Nanyamba. Haiwezekani. Halmashauri zingine kubwa lazima zigraduate. Hatutarajii kama halmashauri ya jiji la Mbeya, halmashauri ya jiji la Dar es Salaam na majiji mengine tuwawekee limit kwamba nyinyi ruzuku yenu mtapata asilimia kadhaa. Tunapo hapa ruzuku kama halmashauri hizi ndogo ndogo za vijijini, na wao wanabweteka, hawakusanyi. Kwa lazima tufike mahali sasa tuwe na uhakika kwamba halmashauri za vijijini zinakuwa na vyanzo vyake, halmashauri za mjini zinakuwa na vyanzo vyake, lakini vile vile tuwekee category kwamba wewe wa Ilala utegemezi wako kwa serikali kuu utakuwa asilimia kadhaa, na wewe Wananyamba utapata asilimia kadhaa.
Haiwezekani wa mjini na vijijini wote wahemee hazina.